Qad sa'alaha qaumun min qablikum, wenzenu waliopelekewa mitume kabla yenu walikuwa wamo wanaotabia kama hii, wanauliza masala ya ovyo huko nyuma zamani pia. Qad sa'alaha qaumun, walishauliza masala ya ovyo kama haya watu, min qablikum, walioletewa mitume kabla yenu. Kila umma nao una wapumbavu wake, yana raha ulize ulize tu masuala wala hayana faida. Wenzenu waliopita kabla yenu walikuwa wanauliza uliza masala ya ovyo, kuwauliza mitume wanaoletewa wahai. Yani saala amthala hadhihi almasail, walikuwa wanauliza masuala yaliyo mfano kama haya. Qaumun qablakum, watu waliopita kabla yenu. Falamma utuha, walipopewa jawabu zake, wafuridat alaihim, alafu yale ambayo wameomba wakafaradhishiwa, kafaru biha, waliyaona magumu wakayakufuru, hawakutekeleza. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema thumma asbahu biha kafirin, halafu wakapambazukiwa kuwa ni makafiri. Anauliza jambo, anataka jambo, anajihalalishia jambo, akishahalalishiwa linamshinda. Kitendo cha kumshinda kutekeleza ndo kinaitwa kufru. Kakataa lile aliloambiwa afanye. Ndo hiyo aya ikamalizia thumma asbahu biha kafirin, hatimaye wakayakufuru, wakayakataa mambo ambayo waliyataka wenyewe. Unataka jambo alafu ukipewa unagoma. Unaona tatizo. Saru bitarkihimul amala biha, walikuwa baada ya kupewa kile walichokiomba na walipokiona kiko kigumu tofauti wakakiacha. Saru, wakawa bitarkihim, kwa kule kuacha kwao, alamala biha, kukifanyia kazi kile walichouliza. Saru kafirin, wakawa ni makafiri, yani wamekataa, wamegoma. Wadhalika, na kwa sababu hiyo anna bani Israil, hakika ya hawa wana wa Israeli hawa, kanu yastaftuna anbiyaahum, walikuwa wakashikwa na jambo wanakwenda kutaka ufafanuzi, utatuzi kwa manabii wao, kama kile kisa tulichokisoma katika Suratul Baqara, alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Hujaona Muhammad habari za wale viongozi wa taifa la Israeli walipokwenda kwa nabii wao na wakamuomba awaombee kwa Allah wateuliwe kiongozi atakayeendesha harakati za ukombozi wa nchi yao. Wakati huo na Waisraeli wanatawaliwa, wamekuwa ni koloni la Wayunani. Ib'ath lana malikan, tuteulie kiongozi, nuqatil fi sabilillah, atakayeendesha harakati za kupambana dhidi ya wakoloni, tutapigana kwa ajili ya Allah. Wamekwenda kwa nabii, wameomba wateuliwe kiongozi ili awaongoze kwenye mapambano, wajikomboe, wawe huru, waachane na ukoloni. Qala, mtume wao akawaambia, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Maana yake kawakatalia, jamani, mambo hayo msiombe, nyinyi si watu wa hayo. Inachotegemewa kwenu mkifaradhishiwa vita, jihadi, nyinyi si wapiganaji, hamtopigana. Mnaomba mfaradhishiwe mpigane, ikifaradhishwa mtakataa, na mkikataa mshakosea kwa Allah, mmeikataa faradhi, mnakwepa wajibu wenu, mtaangamia. Bora stahamilini maudhi ya wakoloni, mtapata thawabu za subira, mtaenda peponi. Kweli mkoloni si mzuri, ana vitimbi, lakini na nyie si watu wema, mnachokiomba hamtokikubali, hamtokifanyia kazi. Tena wameshauriwa vizuri tu, wakaja juu. Qalu, wakasema, wama lana alla nuqatila fi sabilillah, Tuna nini sisi hata tusipambane kwa ajili ya Allah? Waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, si unaona nchi yetu tulivyodhalili, tunatolewa kwenye nchi yetu sisi na vizazi vyetu. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Mtume wao kaomba kasema, labda jamaa wako serious watafanya kweli. Walipofaradhishiwa vita wapambane, wakakataa amri, wakaipa mgongo. Illa qalilan minhum, isipokuwa ilishikwa na watu wachache tu, na hiyo ndo salama yao, kwa sababu walijitokeza wachache wakapokea amri, wakaichukua ndani ya nyoyo zao na wakaifanyia kazi, wakawabeba wengine wengi waliokataa. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa na tabia hiyo, kuhojihoji sana mambo, kuombaomba sana mambo kwa Allah, wawajibishiwe. Wakiwajibishiwa wanakwepa majukumu, wanakataa. Anna bani Israil, hakika ya wana wa Israil, kanu yastaftuna anbiyaahum an ashiyaa, wana wa Israeli walikuwa wanatafuta fatwa kwa manabii wao kwenye mambo mengi tu. Wanaomba hichi, wanaomba hichi, wanauliza hichi, wanauliza hichi. Fa idha umiru biha, wakipewa maagizo kwenye walichokiomba, tarakuha, wanakiachilia mbali, hawakipokei. Wanaomba jambo, wakipewa wanakataa, nasema hiyo ngumu kumeza. Fahuliku, ndo maana wakaangamizwa, wakalaaniwa. Sasa na watu wa Muhammad wamekatazwa wasifanye hivyo vitu. Kila kilicho saizi yao washapewa. Amri zote walizopewa Allah hajaleta taklifu ambayo ni ngumu, haiwezekani. Wewe usitake ziada, hicho ulichopewa saizi yako hicho chenyewe kinakushinda. Huna good performance kwenye hicho ulichowajibishiwa, tena unaenda kutaka vingine vikubwa zaidi. Ma jaala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala hamin. Hii aya bora tuiweke tuje tuisome kwenye lesson yake yenyewe peke yake. Tufikie hapo kwenye kuomba vitu ambavyo ukijibiwa, kuuliza vitu ambavyo ukijibiwa utakereka. Tuishie hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. I'lamu anna Allaha shadidul iqab, tambueni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu, ana adhabu kali. Wa anna Allaha ghafurur rahim, na pia tambueni mkikubali kujirekebisha na kurudi kwake, mtamkuta Allah ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema, atawarehemu. Ma ala rasuli illa albalaghu, hakuna kwa mtume jukumu la ziada zaidi ya kufikisha kwenu alichotumwa afikishe. Hiyo ndo kazi yake tu. Mengine yake yeye mwenyewe binafsi, mambo ya ibada zake hayo anafanya mwenyewe, hamtaaradhi mtu, lakini jukumu lake kwa umma ni kufikisha alichotumwa. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Allah anajua mnayoyadhihirisha na anayajua mnayoyaficha, yani siri zenu wenyewe anazijua. Kila mtu ana siri zake akiwa faragha yake. Qul, sema ewe Mtume, la yastawi alkhabithu wattayyibu, baya na zuri hayafanani, hayako sawa baya na zuri. Walau ajabaka kathratu alkhabith, utayapenda lakini yanabaki kuwa ni mabaya tu. Fattaqullaha ya ulil albab, basi mcheni Allah enyi wenye akili. Achaneni na haya mabaya japo mnayapenda, acheni, muogopeni Allah. Na shikamaneni na yale mazuri mlioamrishwa, japo magumu hamuyapendi, lakini ndo mshaamrishwa, tekelezeni, ndo kumcha Allah. Fattaqullaha ya ulil albabi, mcheni Allah enyi wenye akili. La'allakum tuflihun, kwa kumcha Allah ndo huenda mkafanikiwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tasalu an ashiyaa, Msiulize ulize maswala kwenye vitu ambavyo intubda lakum tasuukum, mkidhihirishiwa jawabu zake zitawakera. Wa intasalu anha hina yunazzalu alquran, na mkiwa na tabia hii ya udadisi udadisi, kuuliza masala ya aina hiyo wakati Qur'ani inashuka, tubda lakum, mtajibiwa. Sasa hivi Qur'ani haishuki, huyo mtume hayupo. Kwa hiyo ukawa na masuala yako ya ajabu ajabu, aliyeulizwa atasema sijui, amekwisha. Lakini wakati Qur'ani inashuka na anayeulizwa mtume atapewa tu jawabu, afallahu anha, hayo mlokushauliza Allah keshayasamehe. Wallahu ghafurun halimun, Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Qad saalaha qaumun, masala ya ovyo kama hayo walishauliza watu, min qablikum, waliopita huko nyuma kabla yenu, waliwauliza mitume wao. Thumma asbahu biha kafirin, alafu wakaja wakabadilika wakawa makafiri kwa kutokuwajibika kwenye walichoulizia. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.